Okay. Sasa leo naenda kuelekeza jinsi ya kuapili. Inawezekana wakati unatengeneza akaunti yako ya Pi ulikosea majina, yaani majina uliyoyajaza yametofautiana na ile majina ambayo yako kwenye kitambulisho chako. Linaweza isitofautiane jina zima, lakini ikapishana herufi moja tu, yani herufi moja ikatofautiana. Ndio maana sasa wakakuletea hii hali, na imekaa muda mrefu hata haiondoki. Sasa unachotakiwa kufanya, utakuja kubonyeza hii sehemu imeandika synchronize status on mining app. Neno synchronize maana yake ni sawazisha, sawa. Baada ya hapo, ukishaibonyeza hiyo neno synchronize, watakuletea ili neno kwamba status sent. Baada ya hapo sasa itatokea hii alama nyekundu hii, sawa. Kwa hiyo utagusa hii sehemu nyekundu hii, ukishaigusa yes, itakuleta hadi kwenye hii sehemu. Baada ya hapo utabonyeza hapa kwenye neno apili, sawa. Baada ya hapo sasa watakuleta ujaze hii sehemu hii, ujitetee kwamba ni kwa nini wewe majina yako yametofautiana na yale majina ya kwenye kitambulisho chako. Kwa sasa hii sehemu ndio ya sehemu ya kutoa sababu ni kwa nini majina yako ya kwenye Pi yametofautiana na ya kwenye kitambulisho. Kwa hiyo utatoa sababu hapa yenye maneno ambayo ni chini ya 200. Ndio maana hapa amekuandikia kwamba max ni 200 characters, yani kwamba utakapojitetea, sawa, maneno utakayoyaandika yasizidi herufi 200. Kwa hiyo baada ya hapo sasa utatoka nje, sawa, utakuja huwa kwenye WhatsApp kwanza kuyaandika kwanza, uyaandae hayo maneno ya kwenda kujitetea. Yes. Kwa mfano kama mimi hapa nimeandika maneno ya kujitetea, na hapa nimeandika hivi: I confirm that my name is Musa Kizamba Ayubu. At the first time I wrote my name wrongly because I had no experience in Pi. My ID and liveness check prove that I'm the real owner of this account. Nilikuwa namaanisha kwamba ninathibitisha kwamba majina yangu halisi ni Musa Kizamba Ayubu. Hapo awali nilikosea kuandika majina yangu kwa sababu sikuwa na uzoefu kwenye mradi wa Pi. Kitambulisho changu na liveness check inathibitisha kwamba mimi ndiye mmiliki halali au halisi wa hii akaunti. Ukishamaliza sasa kujitetea, sasa haya maneno utayakopi. Ina maana jinsi ya ngoja nikize jinsi ya kuyakopi haya maneno, sawa? Na maana utabonyeza hivi vidoti vitatu, sawa? Utagusa kama hivi. Baada ya hapo kwanza no, unagandamiza kwanza. Unagandamiza, kigandamiza sasa ndio unakuja kugusa hizi sehemu tatu hizi hivi. Baada ya hapo utakuja kubonyeza neno copy, sawa? Kwa hiyo utakopi. Ndio hapa nimekwisha copy. Kisha copy sasa unakuja sasa unakuja kuya paste hapa, sawa? Yes. Utakuja kuya paste sasa hapa hayo maneno. Kisha paste utasubmit. Yes, ukisha submit watakuletea appeal submitted, sawa? Baada ya hapo utakuja kubonyeza synchronize status on mining app. Kisha synchronize, yani ukishasawazisha tayari watakuandikia status sent, sawa? Wakisha kuandikia status sent utakaa kama dakika 30. Baada ya hapo utarudi tena kuingia kwenye KYC yako, utakuta imeshakuwa approved. Kwa hiyo sasa labda utakuja tu kucomplete vipengele vya mainnet checklist. Kama kuna changamoto utaenda tu kuvirekebisha, lakini tayari unakuwa umemaliza. Kwa hiyo sasa hapo hatua itakayofuata sasa utaenda tu ku activate wallet yako tu ianze kufanya kazi. Na jinsi ya kuactivate wallet nimekwisha elezea kwenye video zilizopita. Kwa hiyo ya kwangu ni hayo. Yes, tuendeni kupiga kazi kwenye mradi wetu wa Pi.